Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu inawahukumu raia 25 wa BURUNDI kulipa faini ya shilingi 250,000 kila mmoja au kwenda jela mwaka mmoja baada ya kupatikana na hatia ya kuwepo nchini Tanzania kinyume cha sheria. Washtakiwa hao ni Manirambona Atanasi, Igirinya Yolevisi, Ndiyo Kubaya Jamali, Manario Ezekiel, Nderemeina Levis na wenzao 20. Uamuzi huo umetolewa leo Julai 4 mwaka 2025 na Hakimu Mkazi Mkuu Aaron Lyamuya baada ya washtakiwa hao kukiri shtaka lao. Kwa mujibu wa gazeti la Mwananchi kwenye ukurasa wa Instagram ni kwamba washtakiwa hao wameshindwa kulipa faini hiyo na hivyo wataanza kutumikia kifungo hicho. Akisoma hukumu hiyo, Hakimu Lyamuya amesema washtakiwa wametiwa hatiani kama walivyoshtakiwa, hivyo kila mshtakiwa atatakiwa kulipa faini ya shilingi 250,000 za Kitanzania, na kama akishindwa kulipa faini hiyo atatumikia kifungo cha mwaka mmoja gerezani. Kuhusu matukio ya raia wa kigeni kuja nchini Tanzania yamekuwa si mageni hapa nchini Tanzania. Utakumbuka kwamba jeshi la polisi mkoa wa Mbeya liliwahi kuwashikilia wahamiaji haramu 16 raia wa nchini Ethiopia, wote wanaume, umri kati yao miaka 18 hadi 53, kwa kosa la kuingia nchini bila kibali. Sasa watuhumiwa walikamatwa Novemba 9 mwaka 2023 majira ya saa 2 kamili asubuhi katika kijiji cha Kasumulu, wilaya ya Kyela, wakati askari wa kikosi maalum cha kuzuia na kupambana na uhalifu cha jeshi la polisi kikiwa doria. Hii ni Simulizi na Sauti, mimi ni Frank Kashonda. Endelea kusubscribe, kulike pamoja na kucomment, bila kusahau kupakua app ya SnS Premium kwa taarifa nyingi zaidi.